بنى السماء فرفعها ونصب الجبال وأرساها وخفض الأرض وبسطها يفعل ما يشاء على أحسن حال وميز بين خلقه يبدئ ويعيد فعال لما يريد جعل الليل سكنا والنهار معاشا والصلاة والسلام على نبينا محمد المبعوث ليتمم مكارم الأخلاق وأشهد أن لا إله إلا الله يرفع القسط ويحفظ ويعز من يشاء يذل من يشاء وهو على كل شيء قدير. أما بعد.
Lugha inaeleweka. Huyu ndio shekhe wetu. Shekhe, masmuka?
Ismi Idrisa Shukuru.
Idrisa Shukuru, min aina? Watokea wapi labda?
Natoka Mbwawa.
Mbwawa. Unaweza kusoma chochote katika muda huu?
Ndio.
Naam. Tusomee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Man alladhi yanfa'u wa yadhurru? Jim jawab. Allahu ta'ala wahdahu alladhi yanfa'u wa yadhurru. Qala ta'ala wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Suratul An'am 17.
Labda jazakallahu khair, mashallah. Si wengine hatujui tafsiri maana yake, uko unamaanisha nini kusema hivi? Labda ungetutafsiria maneno hayo, maana yake wote tupate kujua inshallah.
Manilladhi yanfa'u wa yadhuru, ni nani anayenufaisha na anayeleta madhara? Jim jawab. Allahu ta'ala wahdahu alladhi yanfa'u wa yadhuru, Allah mtukufu peke yake ndiye ambaye anayenufaisha na anayeleta madhara. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na ndipo Allah atakapokuletea maradhi, fala kashifa lahu, hakuna wa kuyaondoa, illahu, ila ni yeye. Wa in yamsaska bikhairin, na ndipo atakuletea khairi, fahuwa ala kulli shay'in qadir, basi Allah juu ya kila kitu ni mweza. Suratul An'am 7.